Kwaje, mi kama kawaida yani, kwa wale wenzangu ambao wanataka kusafiri, mi sitaki kuwanyima vitu. Always nakuwa na share idea na nyie kwamba tujue ni kitu gani cha kufanya. Bwana, kuna issue moja hivi kwamba watu wengi wanashangaa bwana, yule jamaa bwana, mbona Mkenya afu kaenda Marekani amekuwa mwanajeshi? Au yule jamaa bwana, mbona sijui Uganda lakini ameenda Marekani amekuwa mwanajeshi. Unajua tatizo sisi wa Tanzania, sisi tuko nyuma sana, tunakuwa wavivu wa kucheza na internet, wavivu wa kusoma matangazo na wavivu wa kujua kitu gani kinachoendelea kila siku. Sasa mimi nimekuja na hii hapa nawafumbua macho bwana, kama UK kuna nafasi za jeshi ambayo hiyo hauangalii kwamba unatokea nchi gani, kwamba umezaliwa hapa au umekulia hapa au nini, unaweza ukaapply kokote wewe ulipo, unaona. Kwa hiyo kwa mfano kama Tanzania, unaweza ukawa Tanzania kwa wale mabaharia ambao wanataka kusafiri, yani kwamba washafeli kila kitu, hii hapa ni fursa kwenu. Kuna linki au kuna ile advertise yao ile ya kwamba ya kujoin na army, nitaiweka naiweka hapa juu, utaiona ambayo ni hii hapa hii. Hasa hii inaonyesha kwamba kama wewe ukiwa Tanzania una option ya kuapply. Kikubwa kwamba wewe apply na ujaribu bahati yako, kwa sababu hujui kesho, yani kesho kitatokea nini. Kwa huenda kwa kuchagua wakakusponsor na wakakuleta. Lakini hii vile vile kwa wale ambao tupo UK hapa ndo nzuri zaidi, kwa sababu sisi ni kufanya application, kwa sababu tuko hapa hapa inakuwa rahisi na vile, lakini hata hivyo bado wanachukua watu kutoka nje. Kwa hiyo unajaribu kuapply, ukisha apply unaandika CV zako, kama ulipitia JKT kwako ndo inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu tayari kwamba ushapitia na pilika pilika za jeshi na unajua kwamba ukija huku uanze zero. Kwa hiyo hii kwa watu ambao wako nje ina kipaumbele kama endapo umepitia JKT au labda ushakuwa mwanajeshi huko ukaacha, ushakuwa polisi sijui ukaacha, ushakuwa ukaacha, lakini kwamba kama ulipitia JKT kwa kweli ndio inakuwa rahisi sana. Kwa kikubwa kwamba una nani hapa hii ambayo nimeweka hapa juu, hii ni linki, lakini sidhani kama linki kwenye TikTok ina pick up, kwa hiyo itagoma. Kwa unaweza ukaingia tu kwenye Google ukaandika kitu ambacho unakiona juu hapa, na menu ambayo itakayotokea ni kama hii hapa ambayo unaiona juu. Ikishatokea hapo, basi una create account, unatia details zako, unatia CV zako na unatia kwamba wewe uko wapi, unafanya nini. Kwa hiyo baada ya hapo wata contact na wewe na watakuhoji na kuna fomu ambazo utabidi ujaze. Kwa hiyo ukishamaliza kujaza fomu, huwezi jua bahati ikawa ni yako, wakakusponsor ukaja ukajiunga na jeshi hapa. After 5 years ukadecide kwamba ubaki au uendelee au uchukue uraia wao. Kwa hiyo hiyo tena itakuwa ni choice yako wewe. Kwa kikubwa kwamba mimi napenda kushare idea hii na nyie, unaona, kwa sababu kuna watu kwamba wapo lakini hawajui wanaondoka ondoka vipi nyumbani. Njia nyingine ni hii hapa, hii haina hata elimu. Kama umeishia high school, sijui umeishia form 4, yani hawaangalii kwamba kikubwa, wanaangalia kwamba umri, uwezo wako, energy yako na afya yako. Kwa hiyo hii ni fursa yetu wote, mimi, wewe, waliokuwepo hapa na wengine ambao wako nyumbani. Kwa hiyo mtu kama kokote ulipo una option ya kuapply hii kazi ya jeshi. Kwa hiyo mimi ombi langu ni hilo jamani, na idea yangu ambayo nilikuwa nimeandaa kushare na nyie ni hii hapa. Kwa hiyo usijali, kwa kikubwa kwamba wewe usi give up, wewe apply, kisha apply watakavyokujibu itakuwa kwa sababu huwezi, yani kama una beti huwezi ukajua bahati yako. Lakini kama umeshapitia JKT au wapi, mimi naamini kwa kweli nafasi hii nafasi nzuri sana, kwa sababu tayari CV zako zishajijenga. Kwa hiyo jamani, kwa ushauri wangu, mwenye kutaka ku apply apply, na kama nitapata linki zingine ambazo labda zitakuwa kazi rahisi tofauti na hii, nitaendelea kushare na nyie, lakini ndo kazi ambayo imejitokeza kwa sasa hivi na ndo ambayo rahisi kwa mtu kumtoa Afrika kuleta nyumbani, kumleta samahani na chapia tena, kumtoa Afrika kumleta hapa Ulaya. Kwa kama unajua unataka kutimiza ndoto yako, basi jitahidi uapply hii kazi. Asanteni sana na kwaherini.